Zangu, kama ambavyo mnavyofahamu kwamba nyumba ambazo zimekuwa zikitakiwa pale zijengwe na ambazo Mheshimiwa Rais aliziridhia zijengwe baada ya taarifa kuwa zimekamilika ni 108. Nyumba hizi 108 ukitoa nyumba 89 ambazo zimeisha, ambazo zenyewe zilikuwa hazipo kabisa. Ya nyumba 89 hazipo kabisa, ukienda sasa hivi haipo. Nyongeza yake ni zile nyumba ambazo zilikuwa kwenye mazingira hatari na hatarishi, muda wote zinaanguka. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wema wake ule ule akasema hapana, hata hizo zilizokuwa kwenye hali ngumu zisikarabatiwe kwa sababu hazina tena uhakika, hao watu wapate wajengewe nyumba mpya. Kwa hiyo tukiongeza tunapata nyumba 108. Wenzetu wa Red Cross ambao ni wadau wa maendeleo wamekuwa wakishirikiana na serikali katika masuala mbalimbali katika nchi yetu kwenye vipindi tofauti, tunao kila wakati. Wao walisema kwamba watajenga nyumba 35 na taratibu mbalimbali zinaendelea. Inawezekana muda wote kutokea sasa hivi wakaungana na sisi ili waweze kuendelea kufanya hizo kazi. Lakini SUMA JKT wao watajenga nyumba 73. Na kama ambavyo kamanda ametangulia kusema hapa, nyumba hizi zitajengwa katika mtindo wa operation. Nikisema operation nafikiri mnaelewa. Hakuna kula, hakuna kulala, hakuna kunywa mpaka mzigo umalizike. Kwa hiyo tunategemea, na kwa uzoefu wao ambao mimi mwenyewe naweza nikakiri kwamba wako vizuri, hizi nyumba zitamalizika katika muda mfupi, katika ubora uliotakiwa. Na kwa kuwa ndio utaratibu wenu wenzetu wa SUMA JKT, ni matumaini yangu kwamba hata hapa kwenye nyumba hizi za waathirika zitajengwa katika utaratibu huu. Ni operation, lakini tuzingatie ubora, tuzingatie muda sahihi. Watakaopata nyumba hizo wajue kweli tumepata nyumba ambayo ni imara, ili waweze kuendelea kufanya shughuli zao. Kazi ambazo zimefanyika ni kubwa kama ambavyo tumesikia hapa, Bwana Msangi ametoka kuelezea kazi ya kutafuta eneo la ekari karibu 100 lishapatikana, viwanja vimepimwa, nimeambiwa mmepita mmeona. Tulikuwa tunapambana kweli kweli na kutengeneza barabara, miundombinu ili iweze kuturahisishia kupita na kwenda kule. Mmefika mmeona. Kwa hiyo mbali ya kwamba leo tutawakabidhi site baada ya kusaini mkataba, lakini pia tutawakabidhi sambamba vifaa vya ujenzi ambavyo mmeviona tayari viko kule karibu na eneo la ujenzi kwenye magodown. Vifaa hivi mtaanzia kufanyia kazi kwa kadri mkataba wetu ulivyokuwa umetuelekeza, lakini miundombinu mingine yote iko tayari. Nimepewa kazi ndogo tu leo, nimeambiwa nije nishuhudie hapa halmashauri ya Baba ya Hanang wakisaini mkataba na SUMA JKT. Halmashauri wao ndio wasimamiaji wakubwa namba moja hapa kuhakikisha kwamba mradi huo umekwenda sawa sawa. Wenzetu wa SUMA JKT wameshajipanga kama ambavyo mnaona, mkurugenzi, timu yote iko pale na wataalamu wao wako pale.
Pia hivi leo niko hapa kumwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabere ambaye ilikuwa pia tuwe naye siku hii ya leo, lakini amepata dharura, ameshindwa kufika. Kwa hiyo nitoe udhuru huo kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ameniagiza pia nikupe hiyo taarifa. Baada ya kusaini mkataba, sisi kama SUMA JKT, lakini kama JKT kwa ujumla, tuko tayari kutekeleza jukumu hili ambalo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imelikabidhi jeshi letu lilitekeleze jukumu hili kwa njia ya operation. Na sisi tupo tayari kutekeleza jukumu hili katika muda ambao serikali imetupangia kutekeleza. Kwa hiyo ninaamini tutakapoanza kutekeleza jukumu hili tutakwenda vizuri na tutakamilisha jukumu hili kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa upande wa timu ya wataalamu, kama mnavyoelewa, tulishirikiana na SUMA kuainisha aina za nyumba zile na tukatoa mapendekezo tarehe 25 na 26, na baada ya kukamilika wenzetu wa SUMA walishafika ofisini wakaeleza utaratibu wa ujenzi, na ndipo tulipoomba kibali Baada ya mamlaka kuridhia, na leo ndo tuko hapa kwa ajili sasa ili mkataba uweze kusainiwa kuanza ujenzi wa hizo nyumba 108. Na viwanja vyenyewe vimeshaainishwa, tulishapeleka mapendekezo, nadhani uongozi wa wilaya utaeleza. Lakini pia tulikuwa na SUMA JKT asubuhi site, wameenda wamekagua kule miundombinu wezeshi yote wamejiridhisha kuanzia maji, umeme na barabara. Lakini walipita wakaangalia na vifaa ambavyo tumepeleka store kule. Kwa hiyo wamejiridhisha kabisa kwamba maandalizi yote yako sawa na mkataba pia walishirikishwa kwenye maandalizi. Kwa hiyo tuna imani kwamba Mheshimiwa RC, maandalizi yote kwa upande wa timu ya wataalamu tumefanikisha na tumekuwa na ushirikiano wa karibu.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na we hutokii kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza,
Hapana mama Kadogo. Unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.